Tukanunua kiwanja kunaitwaje, Majani Mapana. Nilivyonunua kiwanja tukaanza ujenzi wa nyumba. Kisirisiri. Siku ya kwanza yule mzee alidondoshaga hela milioni 15 chooni. Nikaziokotaga. Nikaziweka kabatini. Nilipoziweka kabatini nikasikilizia atalalamika. Sasa mimi damu ya Kichaga ipo ipo. Hakulalamika. Akaniambia tu yani kuna mtu kaniletea kirushwa chake ya mambo ya madepo depo ya mafuta, sijui mtu akitaka kukopa mafuta, sijui wanatoa rushwa. Yaani rushwa yake mimi naona yani haina baraka kabisa, sijui nimeidondosha wapi. Achana nayo. Kumbe aliweka mfukoni, naona alivyokuja toilet choo cha kukaa ikadondoka chini, mimi nikaiva. Nikampelekea Jeff, nikamwambia Jeff, wewe milioni 15 wewe ujenzi uanze. Tukaanza ujenzi wa nyumba. Kwa akili zangu fupi na mawazo yangu ninahisi yani tulikuwa tunajenga ile nyumba mimi nikaishi na yule kaka kwa sababu si ndo anayenifurahisha. Basi maisha yakaendelea. Lakini kumbe huku nyuma kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kunifuatilia mimi. Kijumba kikaisha kile, tumefunika funika mabati, ndio tuko kwenye madirisha madirisha nini, finishing bado vizuri. Akanipigia, oya nimepata msala kazini, nimeharibu na shida milioni hizi 2. Nikamwambia milioni 2 umepata. Akaunti za ule mzee zote bahati nilikuwa nimeipata, nilikuwa najua namba zake zote za siri za ATM kadi zake. Na nilikuwa ndo mtu ambaye ninaenda bureau nachukua kwa mfano T shillings zimeisha, hela za Tanzania zikiisha ananipigia simu, naenda nachukua benki hela nampelekea. Nikamvizia yule mzee kalala, nikachukua kadi ya benki. Nikapanda boda boda, nikaenda kwenye ATM bila kuwa mawazo, kumbe ukitoaga hela message zinaenda sijui kwenye simu, mimi hilo wazo sikuwa nazo. Nikampa Jafari ile milioni 2, akaniambia poa. Nilivyompa akampigia rafiki yangu Glory, Gilo, mambo poa, vipi safi, una habari gani? Sina. Mimi naenda kutoa mahari, ila mahari kanipa rafiki yako Aisha milioni 2. Glory akanipigia, halo, uko wapi? Nikamwambia niko home. Nakuja, njoo. Kufika akaniambia Aisha, umempa Jafari milioni 2. Ile milioni 2 ulompa ni mahari anasema. Nikamwambia yani nyinyi hampendi kuona watu wanapendana nyie, sijui mkoje. Yaani nikaona kama naye ni wale marafiki ambao hawapendi kuniona nina furaha. Nikampotezea. Basi maisha yakaendelea. Jafari akanipigia, na tatizo ofisini nimeharibu, kuna nini tena, kunatakiwa kama milioni 3. Nikamwambia milioni 3 lakini nitakupa kwa awamu awamu, kwa sababu sasa hivi nikichukua kwa pamoja yule mzee anaweza kanishtukia. Yaani mimi ndo nahisi atanishtukia, lakini kumbe ana mchezo wake ambao yeye anaujua, mimi sijui. Nikaichukua milioni 3 nikampa Jafari. Jafari akaenda kuoa. Akampigia Glory, mimi naoa leo saa 7. Glory akanipigia, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani nimelala. Una gari yako ina mafuta? Nikamwambia eh. Nakuja. Akaja. Mbona Jafari nasikia anaoa saa 7? Kabla Jafari hajaenda kuoa saa 6 kama kasoro akanipigia, mke wangu mambo pa vipi, umekula mama? Bado. Basi nenda dining ule. Nikamwambia sawa nitakula. Sasa Glory saa 7 ananiambia Jafari anaoa. Huyu aloniambia mimi nile ni nani tena? Nikamwambia Glory, wewe mbona muongo? Akaniambia Aisha 20. Nikamwambia sasa hapa tumuite Haruna, tulikuwa tuna taxi yetu anaitwa Haruna Deva Taxi. Nikamwambia hapa tumuite Haruna, mimi gari kuendesha siwezi natetemeka. Akaniambia tumuite, tukampigia Deva Taxi akaja Haruna. Tukaingia kwenye taxi, tukafika kweli, Jafari ndo kashaoa, anaingia kwenye gari na mkewe. Kamuoa nani? Sekretari wangu. Nilichanganyikiwa. Nikarudi nyumbani, ule mzee ana bastola ziko ndani. Nikaichukua bastola. Nikamwambia Glory mimi naenda kumuua Jafari. Tukaja na tukachukua bastola, Glory ananikimbiza. Nilipofika nikasema sasa nitamuaje mtu ninayempenda? Mimi simuui. Tukairudisha ile bastola. Kimbiza zile gari za harusi, tukauliza, tukaambiwa wameelekea kule kwenye ile nyumba ambayo mimi ndo nimeijenga. Nilirudi kichwa kilikuwa kizito sana. Dunia niliona kama nimejitisha yote. Nilichanganyikiwa. Sasa mimi najitahidi kujizuia stress zangu ule mzee asinigundue, lakini ule mzee kakaa sebleni anakula bolingo zake tu na vinywaji, anajua tu.
Naingia na kutoka. Naingia na kutoka, yani sipo. Nikaambia Glory, nikatoka ya mwisho nikasema mimi bora nife. Nikanunua sumu ya panya. Nilivyonunua sumu ya panya, nikaingia nyumba yake ilikuwa ni kubwa sana, ina vyumba hadi vya wageni nini. Nikaingia chumba cha wageni nikainywa ile sumu. Nimeinywa ile sumu aisee, kufa kugumu, nikaanza kutoka jasho. Tumbo linaniuma. Mwenye nikafungua mlango. Nikasema alo, kufa kugumu. Nikafungua mlango, nilipofungua mlango nikamwambia msichana wangu nimekunywa sumu. Msichana akamfuata, baba baba, dada kanywa sumu, hajanywa kwa ajili yangu. Kipo kilichomsababisha anywe. Yule mzee hajatetemeka, hajashituka, hajainuka, kabaki kwenye TV. Yule msichana ikabidi atoke nje akaomba mabodaboda, maana nyumba tulikuwa tunakaa nje kuna kituo cha mabodaboda. Mabodaboda wakasema tunaogopa kuingia, wanamuogopa yule mzee, wakampigia mdogo wangu wa kiume. Mdogo wangu akaja mbio sana, akaingia ndani kwa yule mzee, akanikuta chini na garagara, akanibeba begani hospitali. Babangu sukari kaanguka chali. Nakuja kupata fahamu mzima, watu wamejaa kitandani wananizunguka. Naanza kuwalaumu, kwa nini mmeniokoa, bora mngeniacha. Babangu sasa hajajua, anamlaumu yule mzee. We kwa nini ujaja mwanangu kanywa sumu afu wewe ujaja? We ni mtu gani? Akamwambia tukutane Jumapili saa 2 usiku kwenye kikao. Basi babangu akasema haya. Saa 2 usiku na yeye babangu akaalika ndugu zake kikao. Kidogo namuona ule mzee anaingia na mafaili, kumbe ndo mapicha hayo. Sijafumba jicho, Jafari mwanaume huyu hapa na mkewe, rafiki zangu, dereva taxi alikuwa ananibeba, boda boda. Kikao kigumu hichi, nimekaa kwenye kochi. Nikasema jasho linanitoka. Kwanza mzee akichaga picha linaanza aliposikia tu nimejenga nyumba. Hiyo nyumba iko wapi? Akataka yani kwanza hakujali kwamba kile kikao, hakujali tena yule mzee anacholalamikia mapenzi yake. Kwanza alitaka kujua hiyo nyumba imejengwa wapi na ina ukubwa wa design gani na imekuwaje. Basi zikatolewa picha pale. Picha kuanzia mwanzo, yani maalbamu na maalbamu, aibu. Upande wangu hamna anayeongea hata mmoja, watu wameinama kimya. Mimi ndo sasa katika familia yake mmoja ndo akainuka akanitetea. Akasema binti bado mdogo, mnamuonelea, umemuoa mtoto mdogo sana, umri wake bado, hiyo ni foolish age. Na hivi mnavyozidi kumzogoa, kama lililomkuta tu akaamua kunywa sumu. Sasa bado mnazidi kumzogoa, mtampoteza. Mimi ninachokiona muacheni, amekosea, umri wake vinaendana tu na alichokifanya. Basi yule mzee akatoa adhabu, akae hapa miezi 2. Nitamfuata. Nikaachwa pale, watu wakaondoka ondoka. Sasa mzee yule akaniambia ninalala asubuhi na wewe. Nikasema mimi mzee wa Kichaga nitaongea naye lugha gani huyu? Usiku nikaruka geti. Na simu hizi mbili, kitochi kiko kwenye pensi. Yaani ukinikuta na pensi lazima ndani, hakina mlio. Wakaninyang'anya ile simu kubwa. Kwamba wakajua wameshanikomoa. Kile kitochi mimi nikamtumia Glory message. Nikamwambia oya, Gatuso. Oya mimi huku kimeumana. Akaniambia toroka. Sisi tuna kusubiri. Nikatoroka mpaka stendi. Gatuso akaniambia hutakiwi kulala kwangu wala kwa mtoto kwa sababu utatafutwa. Hapa ukalale guest. Wakanitafutia mabaibui, ninja nini. Nikamwambia poa. Na kwenye tiketi hawakuandika jina langu, wakaandika jina jingine kabisa. Basi saa 12 wa mzee kapata fahamu, wako stendi na yule baba wananitafuta. Ametoroka. Yuko hapa. Babangu akatumia cheo chake cha upolisi stendi, wananisaka kwenye mabasi. Nilikaa na baba mmoja mtu mzima kidogo. Yule baba sasa alishafanikiwa kunisikia zile simu zangu. Nikamwambia unamuona wewe mzee baba mimi nataka kusoma, nataka kuniachisha masomo niolewe na huyo babu. Yule baba akasema chuchumaa, akanificha. Wale wazee wakageuka geuka kwenye gari wakaondoka. Mimi huyu nikatoboa nikajikuta Dar es Salaam. Magomeni, maandalizi nishaandaliwa na mashoga huku nikapokelewa. Na mzigo wangu benki na kadi zangu niko vizuri tu. Wakanipokea. Sasa mimi marafiki zangu wakijaga wananiambia wanafanya kazi da, mimi nilikuwa sijui wanafanya kazi gani. Basi Wakanipokea. Gatuso naye kesho yake akaingia mjini. Tukawa tunaishi guest kwa siku chumba shilingi 20,000. Tunachangia 10,000 10,000. Sasa kwa kipindi hicho nina hela. Nilikuwa pisi. Basi kuna baa inaitwa sijui kona baa, sijui ambiance kitu kama hicho. Kina Gatuso wananiambia jioni sisi tunatoka tunaendaga pale kula, utapata mchati. Nikamwambia mchati, mchati ndo mtu gani? Ah, utapata bwana. Yaani pale ukipata bwana unaelewana naye bei unaenda kulala. Nikamwambia isemi hicho kitu sikiwezi. Mimi hapa namtaka Jafari nimpigie simu, niongee naye, nimuulize kwa nini amenisaliti. Basi huku na huku nikafanikiwa. Maana ile namba ya yule kaka iko kichwani mpaka leo, mpaka kesho sisahau. Nikampigia simu. Naye hajabadilisha simu. Mara mwisho ni juzi tulisalimiana, akanipigia. Nikampigia, nikamwambia Jeff, niko Dar, nimetoroka. Ila kwa nini umenifanyia hivyo? Akaniambia sehemu gani? Magomeni, kesho nakuja. Kesho naye akapanda basi akaingia Dar. Tukakutana watu wawili. Akaniambia Aisha, kwa hali ya kawaida si kuwa ni akili yangu, niliogopa yule mzee angeniua. Ndo akanihadisia, nikajua kumbe maskini ulitekwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia mimi saizi nimeshaoa na yule nimemuoa Kiislamu kabisa. Siwezi mimi, acha tu nibaki na ndoa yangu, japokuwa ndoa umeigharamikia wewe. Niliumia sana. Nikamwambia da, yani wewe umenifanya niwachukie wanaume wote duniani. Basi akatuvoongea naye alikuwa anatamani niujue ukweli kwa sababu alikuwa hajanipa ukweli. Kwa alivyonipa ukweli wake nikaona, nikamhurumia pia, nikaona ni sawa alichokifanya. Basi nikasema mtu mwenye hela sio mwenzio, anaweza akafanya chochote. Nikakaa zangu Dar es Salaam nao marafiki. Maisha hela ya kuchukua tu ambao izalishi ikaisha benki. Mimi hela ikinishia nampigia yule baba. Halo, shikamoo. Dadi mimi nateseka. Ananitumia kama 500,000 hivyo. Natumia ikiisha hivyo. Sasa yule mzee alinipenda sana kwa sababu alinikuta binti nahisi. Na mimi udhaifu wake nikawa ndo nautumia kama fimbo ya kumchapia. Kumtaka simtaki. Ila nataka tu anihudumie kwa sababu kashaniharibia usichana wangu, kashanizalisha. Basi tukaishi yale maisha ya hivyo. Huku kwa marafiki maisha yakanishinda kabisa. Ni mambo ya kudanga sijui wanajua wanayaita. Basi marafiki zangu wakaniambia kuna kazi Zanzibar, twende Zanzibar. Nikamwambia kama ni kazi sawa, lakini mambo mengine mimi sitaki. Tukaondoka zetu Zanzibar. Kufika Zanzibar kuna mama ana baa yake, mnakaa dada wengi wazuri wazuri. Ndo anauza bia, ninyi mnakuwa mnawauzia. Sasa nikijifikiria ni maisha nilokuwa naishi kwenye mjumba wa maana, ma swimming pool. Leo mimi nimekuja kufikia maisha hivi nimuuzie mtu bia, basi naanza kulia. Kwa sababu mimi nimetoka kwa baba na mama tu. Ndo nikaingia kwenye ndoa. Alafu ndoa sikuingia ndoa yani ya kawaida, niliingia ndoa ya kitajiri. Sasa tena nije nianze tena kumhudumia mtu bia. Basi sasa warafiki zangu walikuwa wanasemaga nilikuwa na kama kanyota fulani. Wakaenda zao disco bwawani. Wamekaa hawapati ofa ya bia wala nini, wakanipigia, Aisha uko wapi? Njoo basi, mbona naona unaringa sana huko vile ushajijua wewe mzuri sijui nini. Nikamwambia hamna, mimi siwezi kuja. Tunakutumia text. Wakanitumia text, nikapiga jeans yangu na t-shirt, nikaingia bwawani hapo. Kufika tu kuna mkaka anaitwa Abdu akaniona. Ambaye huyo mkaka masaa yote na wao wenyewe wanamsalandia, anasikia alikuwa na hela, mimi sijui sasa walimpimaje. Kufika akanisalimia, tukasalimiana, nikamwambia ukitaka wanunulie bia rafiki zangu, tukanywa. Akaniomba namba ya simu, akanipa 10,000 ya nauli. Kesho yake akanipigia akaniambia mbona unaonekana wewe tofauti na wenzio? Nikamwambia mimi mwenzio niliolewa hivi, nikamhadisia story yangu. Nikamwambia mimi ninachokuomba tu nilipie nauli nirudi nyumbani, maana hata nyumbani wananitafuta. Akanilipia. Sasa naye akawa kauelewa mzigo. Akaniambia nyumbani wapi, mimi nakulipia nauli nikakupangie daa. Nikamwambia poa. Tukarudi zetu mpaka daa mimi na yeye. Nikafikia kwa mdogo wangu. Niko kwa mdogo wangu tunakaa kaa pale mdogo wangu. Wakati huo Nikamwambia mdogo wangu nakuja kwako, hilo usimwambie baba wala mtu yoyote, kwa sababu ukiwaambia najiua. Na sasa na yeye damu nzito, kwa nini jiue? Haina haja ya kuhadisia. Akakaa kimya, akanipokea. Yule Abdul akanipangia Mwananyamala chumba na sebule. Akanunulia godoro nini, furniture zikajazwa ndani. Furniture kujazwa ndani, nikawapigia mashoga zangu wale wa kule walikuwepo Zanzibar. Nikamwambia njooni da, nimepanga nyumba. Wakaja da. Baba alopanga nyumba, kumbe alipanga nyumba aje akae na yeye pale. Mimi kanikuta nishawajaza marafiki zangu. Basi tukaishi pale. Yule kaka akawa analalamika lalamika, tukaendaenda, kumbe na alikuwa na mke wake. Naye akawa kamwacha mke wake ili anioe mimi. Kwenye kuolewa tena ndo sielekei. Sasa na mimi sasa nishaanza kukata kamba. Yaani nishaanza kucharuka, nishaanza kujua faida kwamba wewe mzuri. Siku hiyo nimetoka tu, kakutana na mkuu wa mkoa, simtaji jina na muhifadhi wa miaka hiyo. Akamtuma mhudumu akamwambia binti huyu, tukamwambia sisi tumekuja, akatuambia na watoto hotelini, akanipangia nyumba nzima. Kutupangia nyumba nzima, nikahama na marafiki zangu kama kawaida, siachi kijiji changu. Nikawa nakaa na mkuu wa mkoa sasa, anakuja mara moja moja anaondoka. Nikamconvince atufungulie biashara, akatufungulia hoteli mtaa wa Uhindini, tukaita Chocolate City. Jina ambalo ndo hoteli ya mume wangu ya Tanga. Sasa sisi tukaanza mbwembwe na rafiki yangu Amina, tunapika wali wa nazi, tunaweka iliki nini, basi kuambia ikawa ni kitu kigeni. Kuna watoto wa Tanga wamefungua mgawa wao, tukawa watu wanakuja pale wanakula nini, tunauza kweli, hela tumeuza. Sasa jioni tunatoka tunaenda kwenye maklabu. Kuna mdada mmoja nikawa nimefanana naye, anaitwa Rukia. Mkaka mmoja akamwambia, mbona mdogo wako yuko kule peke yake, uko huku? Akasema, wewe mtu wa pili unaniambia. Hebu ngoja nikamuone. Akaja akaniambia, naye Mchaga ana komwe. Unaona Wachaga tunafanana makomwe. Akaniambia kila mtu ananiambia mdogo wangu. Tukaja tukakaa naye meza moja. Tukabadilishana namba za simu, asubuhi tukaanza kutembeleana na yule dada. Na kina Gatuso tunapiga kazi hivyo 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 hivyo. Yule dada naye akawa tukamshirikisha katika biashara yetu, tunashirikiana naye. Basi Gatuso akafiwa na mama yake, ikabidi aende Tanga kwenye msiba. Alipofika Tanga akakutana na mume wangu. Akamwambia yeye, uwanja wa fisi ushavunjwa, sijui shoga yako anajiuzia wapi. Kosa kubwa sana Gatuso akafanya. Akamwambia yuko Mbeya, tumefungua restaurant mtaa wa Uhindini inaitwa Chocolate City. Wala hata hajiuzi, yuko na mheshimiwa sasa. Mzee Mwenda akatia defender mafuta. Basi mimi niko zangu ndo tunafunga mahesabu jioni jioni. Nainua kichwa hivi, naiona miwani ya mume wangu. Ha! Kiwewe, nikamsalimia, shikamoo, yani havieleweki. Akaniambia twende nyumbani. Sasa kwa kipindi kile alikuwa Darukia kaja. Nikamwambia tu Darukia utasimamia. Nikaondoka, kamwachia Darukia ile hoteli. Nilibebwa hata simu sina. Nikarudishwa chini ya ulinzi. Nikaenda nikafungiwa geti. Yule mzee akasema wewe nishajua dawa yako, nitakukomesha, nitakuzalisha kama panya wewe. Sitoki. Nikafungiwa ndani. Huku na huku na huku, mimba ya pili. Ndo akaanza kuniachia kidogo alivyoniona nina katumbo. Kule Mbeya Rukia akaendeleza. Sasa Rukia akasema ngoja nikamsalimie mdogo wangu Tanga. Akaja. Kuja akaja na RAV4. Nikamwambia ina RAV4 ya kwako? Akaniambia nimenunua kwenye ile biashara ulioniachia, biashara pale ipo. Nyumba yangu kule. Akaniambia nyumba kule mimi nilienda kuhamisha tu vitu. Mpaka leo ule mheshimiwa sijui anajuaga ulikufa kwenye ndege, sijui atajua mwenyewe, mimi sijamtafuta na yeye pale hajaja, analinda brand yake. Nikamwambia sawa. Basi tukakaa na dada yangu pale. Hasa Rukia alivyokuja Tanga, alivyokuja kukuta maisha ninaoishi kwenye ile nyumba, alilia. Akasema jamani nyie uchawi upo. Akashirikiana na ule mzee kumwambia huyu anarogwa. Hii akili ya Aisha kukimbia nyumba bila tu sababu, sio akili yake. Maisha ya kitajiri hivi. Huyu karogwa. Nikamwambia sijarogwa.
Mchawi wewe hujui? Rukia akaniambia mchawi nini? Nikamwambia nitakwambia. Basi tukakaa naye pale, Rukia roho ikamuuma sana. Akaniambia Aisha, unaacha maisha mazuri hivi unakuja kunyanyasika kwa watu. Kwa kweli Rukia nilikuwa nikienda kwake tukilala ile asubuhi nikiamka, umelala hadi saizi hujadeki, hujaosha vyombo Aisha. Basi naamka mbio mbio naosha vyombo nafua. Alivyokuja kukuta maisha yangu mimi wafanyakazi wanafanya kupishana. Asubuhi kuna anayeingia kwa ajili ya kuja kupika tu, kuna anayekuja kwa ajili ya kufua tu, kuna washamba boy sijui nini. Alilio yule dada akanomba msamaha. Yule mzee akamwambia nafikiri una maisha ya shida huyu, basi tu sijui karogwa.